Subscribe Ze Sport Show.
Klabu ya Simba tayari imesharejea nyumbani, lakini hapa kuna makosa kati ya Simba na Yanga ambayo yanaigharimu sana hizo timu kunako mechi za kimataifa. Ni mambo gani yanayoigharimu Yanga na Simba kimataifa? Tafadhali naomba uungane nami mwanzo mpaka mwisho niweze kukupa hizi habari, kwa sababu ni uchambuzi yakinifu ikiangazia masuala ya kiufundi kunako hivi vilabu vya Simba na Yanga, hasa hasa inapokuja suala la mechi za kimataifa na kwa nini mpaka sasa hivi Simba hana hata pointi, yani ana pointi 0 katika msimamo wa kundi. Ni nini shida? Lakini pili, ni nini kinachoiangusha zaidi Simba mpaka dakika hii? Nini kinaiangusha Yanga na matumaini ya Yanga yako wapi mpaka dakika hii kunako mechi za kimataifa? So naomba usubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa tunazokuwekea, na kama umekwisha subscribe basi shukrani kwa kuwa mwanafamilia wa Ze Sport Show. Lakini shukrani pia kwa wewe ambaye unasambaza habari zinazohusu Ze Sport Show na kuwafikia wadau wengi sana wa michezo, na shukrani wewe ambaye unatoa maoni yako kuhusiana na Ze Sport Show. Kumbuka Ze Sport Show tunakupa habari za kimichezo, hasa tunakuangazia zaidi habari za ndani. Yes, klabu ya Simba ina matumaini hewa ya kuweza kufuzu kunako hatua ya robo fainali, yani kufuzu hatua ya makundi na kuingia robo fainali. Hatua hiyo hewa ipo kutokana na kwamba mpaka dakika hii wao ndo wameshikilia msimamo wa mwisho kunako kwenye kundi lao. Kumbuka kundi lao lina majiant kadhaa, lakini kubwa zaidi Esperance, Stade Malien, Petro Atletico wote wana point isipokuwa ni klabu ya Simba. Lakini je, ni nini ambacho kimeiponza Simba? Kitu cha kwanza kilichoikosti Simba mpaka kufikia hii hatua ni kuondoka kwa kocha wake Fadlu Graham ambaye alikuwa ni mastermind kunako mechi za kimataifa kutokana na zile sajili alizozifanya kujua namna gani ataweza kuja kuwatumia wachezaji wote. Kumbuka katika kipindi cha Fadlu nani Budo yeye ndiye alimfanya akawa anang'ara, lakini pia Jean Charles Ahoua yeye ndiye aliyefanya mpaka tukamuona Mr MVP mzee wa free kick akifanya vyema zaidi, na tangu ameondoka Fadlu ni kama ile structure au ule muundo wa timu ukawa umekufa. Kwa hiyo kuondoka kwa Fadlu moja kwa moja kuliipoteza Simba kunako ramani ya mpira. Na hiyo ilitokana na baada ya kucheza mechi ya mwisho kabisa Botswana, huku nafasi yake ikienda kuchukuliwa na Pantev aka mzee wa matatu. Sasa unaona ni kwa namna gani Simba ilienda kayumba, kwa sababu kumbuka kwamba sajili nyingi zilizofanywa msimu ulioisha msimu wa kiangazi ulifanywa na Fadlu kwa kushirikiana na uongozi kwa 100%, lakini kuna wachezaji walioingia wameonesha kile ambacho walikuwa nacho na vile vile wamefanya kile ambacho walistahili kukifanya. Ukiangalia usajili kama wa Mligo, Semfuko ni usajili bora sana kwa kufanywa na klabu ya Simba, lakini pia kuwepo kwa Jonathan Sowah, kuwepo kwa Nabi Kamara. Hakuna aliyetarajia kama Nabi Kamara atakuja kureplace nafasi ya Mavambo, kwa sababu Kamara anacheza kwenye nafasi zote, anaweza kucheza kama beki, anaweza kucheza kama kiungo, lakini anaweza kucheza kama kiungo wa chini. Lakini pia anaweza kucheza kama namba 8. Lakini pia usajili kama wa Abraham Morris ni usajili ambao Fadlu ndo aliye uhakikisha kwamba unatokea kunako klabu ya Msimbazi, lakini matokeo yake Morris amekuwepo, lakini mwisho wa siku ni kwamba hakuna ile structure ya namna ya kuwatumia wachezaji waliosajiliwa na Fadlu. Matokeo yake wachezaji wengi wameondoka na yani tuseme karibu ile theluthi, tuseme theluthi moja au robo ya wachezaji walioletwa katika msimu ulioisha wengi wameondoka. Kwa hiyo hiyo inakupa picha sahihi na tafsiri sahihi kwamba anguko la kwanza la Simba ni kuondoka kwa kocha ambaye angejua ni namna gani ya kuweza kuwatumia wachezaji sajiliwa hasa aliyowapendekeza wao. Lakini changamoto ya pili ambayo imeiangusha Simba ni mfumo wa kutokuvumilia. Kutokuvumilia kwa sababu Pantev alivyokuwepo kunako klabu ya Simba aliweza kuonesha structure yake pia kutokana na wachezaji waliopo. Nakumbuka kwenye mechi mbili alijaribu mifumo tofauti tofauti, na ambapo kunapo klabu bingwa aliweza kubadilisha aina fulani ya wachezaji huku akiweza zaidi kutumia mfumo tofauti na uliokuwa wa Fadlu. Kwa hiyo hali iliyokuwa inapelekea klabu ya Simba kupitia wakati mgumu, kwa sababu anatesti mfumo, wakati huo huo timu inaingia kucheza na haichezi tu na timu ya kawaida, bali inacheza mechi ya kimataifa. Hivyo kwa namna moja ama nyingine inakuwa ni pengo kunako klabu ya Simba, kwa maana kwamba wangemvumilia kocha Pantev, pengine kuna kitu angekifanya, kwa sababu kwa muda ambao alikuwa ameshaanza kukaa na timu kwenye mapumziko ya AFCON, pengine kuna kitu angeweza kukitengeneza kulingana na namna ambavyo naye ni muumini wa mpira wa kuposeswa, kucheza chini chini, ijapo alikuwa anakabiliwa na ishu moja ya kwamba hana cheti, hana cheti cha kuweza kutambulika, lakini akisimama kama meneja mkuu alikuwa anatambulika na mpira wake kila mtu alikuwa anavutia. Kumbuka ambapo Simba walicheza naye, kila mmoja alitamani kwamba huyu kocha angefundisha Msimbazi, pengine mpira yani kwa kikosi cha Simba tungeweza kuona mpira mzuri zaidi. Na kweli alivyokuja alijaribu sana kuitengeneza Simba na kuhakikisha kwamba Simba inacheza katika mpira ule, yani mpira wake asilia, mpira wa chini lakini wa kupossess mwanzo mpaka mwisho, wana build team kutoka chini kwenda mpaka juu. Kwa hiyo hilo ni suala la pili, lakini la tatu ambacho kinaikosti sana Simba ni benchi lake la ufundi. Benchi la ufundi linaikosti vipi Simba? Ni kwa sababu kila anayeingia huwa anaingia akitegemea kwamba wachezaji waliopo watamweza kumuofa kitu fulani, lakini matokeo yake kila anayeingia hasa makocha, mfano sasa hivi Steve Barker ameingia, naye anahitaji wachezaji wengine. Kwa hiyo moja kwa moja Simba inakuwa tena kama vile inatengeneza, inapiga hatua 10 lakini pia inarudi 11 nyuma, hali ambayo inaigharimu sana klabu ya Simba kwa sababu hakuna anayeingia moja kwa moja, yani hakuna anayeingia moja kwa moja kwenye hakuna wachezaji wanaoingia moja kwa moja katika mfumo wa kocha mpya. Kila kocha anapokuwa anaingia, anaingia na falsafa zake, wakati huo huo anataka wachezaji waliopo waendane na mfumo wake, ambapo ikiwa ni tofauti moja kwa moja ataweza kutafuta timu, yani kutafuta wachezaji kutoka timu tofauti tofauti ili kuweza kuja kumpa nguvu kunako kwenye timu yake. Na vile vile ukiangalia katika klabu ya Simba, Steve Barker alivyoingia naye amefanya mapendekezo ya wachezaji wengine na akitaja baadhi ya nafasi ambazo zilikuwa zinatakiwa ziwekwe wazi, lakini ukumbukeni kwamba Fadlu aliwahi kusema kwamba Simba inakosa mchezaji mwenye X factor, japo hiyo kauli ilionekana kama vile ni matusi kwa viongozi wa Simba, lakini aliwaambia ukweli ambao ukweli ulikuwa ni mchungu, ni ngumu kumeza, hali ambayo imefanya mpaka sasa hivi klabu ya Simba inatapatapa, yani inatapatapa kutafuta mchezaji mwenye X factor. Ndio maana hata alivyoingia Steve Barker akaambia nahitaji namba 10, nahitaji namba 8, nataka beki wa kati, nataka kiungo, lakini hiyo yote ilitokana na Fadlu pia aliwahi kuzungumza kitu kama hicho kwamba Simba inahitaji mchezaji mwenye X factor kwa sababu anataka mchezaji ambaye atapata nafasi moja goli au anaweza kutengeneza nafasi ya magoli, kwa sababu Simba ni timu kubwa.
Na wanapoenda kwenye michuano mikubwa moja kwa moja hawahitaji kwenda na mchezaji ambaye yani akiguswa kidogo tu yuko chini. Kwa mfano Joshua Mutale. Joshua Mutale ni mchezaji mzuri ambaye kwa namna moja ama nyingine hatuelewi ni mazingira ya Bongo ndio alimfanya awe hivi, awe slow au yawe vipi, kwa sababu alikuwa ni mchezaji aliyekuwa ni tishio sana kipindi yupo anachezea Zambia huko. Kwa hiyo Steve Barker naye ameingia kwa pendekezo la kuhitajika wachezaji wengine na of course wamesajiliwa wachezaji. Swali linabaki kwamba je, waliopo wataweza kufit au hawataweza kufit? Wamesajili wachezaji wengi wazuri na ambao pengine wengine bado kuna tetesi kwamba wanaweza wakatua, lakini pia ukumbuke kwamba katika hao wachezaji kila mmoja anakuja akiwa na matumaini kwamba anaenda kuibeba nembo ya Simba. Lakini kitu kingine ni tetesi kuhusiana na Matola kwamba pengine Matola anaihujumu klabu, kwa maana kwamba kuna wengine wanaenda mbali zaidi wakisema kwamba iweje wanapokuja makocha wengine yeye anakuwa hana furaha. Ina maana kwamba anaweza kawa ni sehemu ya tatizo kunako klabu ya Simba. Kwa hiyo hilo lipo kwa uongozi na wao wenyewe, lakini pia wanasimba wenyewe wanaamini Matola ni mtu sahihi kuwepo katika klabu ya Simba kwa sababu yeye ndiye anawafundisha makocha falsafa sahihi ya Simba kwamba wapite njia gani. Kwa hiyo kumtoa makocha Matola inakuja kuwa ngumu, japo kwa ushauri kwamba pengine angeweza kutolewa aidha akapewa nafasi ya uongozi wa juu, kwa mfano akawa mkurugenzi wa ufundi au akawa hata manager, yani akawa kwenye position ambayo yeye moja kwa moja atakuwa agusani na wachezaji, japo inaweza ikasaidia isipokuwa ijapokuwa taaluma yake yeye ni kocha na ni kocha mzuri sana. Kwa hiyo pengine akiachwa anaweza akafanya kitu kizuri zaidi. Swala lingine lililopo au jambo lingine lililopo kunako klabu ya Simba ni aina ya wachezaji ambao wanakuwa wakisajiliwa. Wachezaji hao wanakuwa ni wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine wanakuwa hawaji kudeliver kile ambacho Simba wanataka. Ijapo kwa utathmini yangu naweza kutupia jicho kwenye maeneo ya kiufundi kama kwa kocha wa viungo, fitness coach. Hili ni eneo ambalo linaikosti sana Simba kwa sababu wachezaji wake sometimes wanakuwa midebwedo, ukiwagusa tu kidogo wanakuwa wanaenda chini. Pengine coach huyu aliyekuja ataweza kuja kubadilisha hichi kitu. Ukiangalia wachezaji wengi wa Yanga moja kwa moja wakiingia wanakuwa wako fit, na maana kwenye fitness coach wao yuko vizuri, na ukiangalia namna anavyo organize team na namna ambavyo anafanya timu ina flow, huwezi ukaona madhaifu kuhusiana na au ukaona mapungufu kuhusiana na kile ambacho Simba wanacho. Ukichukua mchezaji wa Simba ukilinganisha na wa Yanga, unaona wa Yanga wako very physical, yani wako vizuri, yani mapafu ya mbwa wako strong, lakini ukichukua wachezaji wa Simba yani wako midebwedo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hiyo hali inakuja kuathiri. Lakini kitu kingine ambacho kinaikosti Simba ni wachezaji wake hawana maamuzi kama ilivyokuwa wachezaji wa Yanga. Wachezaji wa Simba wengi hasa eneo la mbele hawana maamuzi unapo kwenye kulenga goli. Kwa hiyo mfano kama Mpanzu ambaye kwa namna moja ama nyingine unaona kabisa kwamba yani anakuwa ana mpira lakini end product yake inakuja kuwa ni mbovu, tofauti na wachezaji wa Yanga. Yanga unaona kabisa kwamba mtu akiwa na mpira ana attempt, ina maana kwamba kwao ni rahisi kuweza kuscore goal, either attempt mpira uwe off target au uwe on target au uwe moja kwa moja golini. Lakini kwa klabu ya Simba unaona tofauti, wakiattempt, yani wakijaribu kwenda mbele wana dribble mpira dakika mbili wanaenda wanapokonywa.
Kwa hiyo end product inakuwa ni zero, kitu ambacho kinaigharimu sana klabu ya Simba. Lakini kingine kinachoigharimu Simba ni wachezaji wenye uzoefu kunako mechi za kimataifa. Wale waliokuwepo wengi walikuwa ni wachezaji ambao hawachezi michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo kwa uwepo wao umesababisha mtu asijue nini anachostahili kukifanya na nini anachotakiwa kukifanya, tofauti na wachezaji wa Yanga ambao moja kwa moja wao wanatoka kwenye timu ambazo wanacheza mechi za kimataifa. Japo kipindi cha nyuma Simba alikuwa anasajili wachezaji ambao moja kwa moja wanacheza kwenye mechi za kimataifa, wapo kwenye vilabu vinavyoeleweka na hawachukui sana free agent kama ilivyo kipindi cha sasa. Ijapo kuna wengine wanasema kwamba tajiri ndo anayefanya wachezaji wengi wachukuliwe kwa bure, yani wanaletewa wachezaji ambao sio X factor. Kwa hiyo hicho kitu kinaigharimu sana club ya Simba, na kuna mambo mengi mengi mengi, na kubwa zaidi la mwisho kunako klabu ya Simba ni mambo ya nje ya uwanja. Simba nje ya uwanja hawako vizuri, tofauti na watani zao Yanga. Je, Yanga naye anakosea wapi? Yanga yeye ana mapungufu madogo madogo tu kunako hii mashindano. Kitu cha kwanza, Yanga anakuwa na tatizo hasa kwenye eneo lake la umaliziaji. Yanga ni wazuri sana wanapocheza na timu za kawaida, lakini inapofika kwenye timu zile kubwa mara nyingi wanaposesa sana mpira, lakini mpira yao inakuwa inakufa eneo la 70 la uwanja, kwenye mita 70 ya uwanja. Wanaweza wakatoka na mpira nyuma vizuri, kati vizuri, lakini inapofika eneo la robo ya mwisho ya uwanja mipira yao huwa inakufa, aidha kwa kurudishwa nyuma au kwa kutafuta namna nyingine. Ukiangalia kwenye mechi zote kubwa kubwa Yanga amekuwa akicheza, lakini attempt zao zinakuwa hazina macho. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, hilo ni tatizo la kwanza linalo igharimu Yanga. Tatizo la pili linalo igharimu Yanga ni kutokuwa na kocha mzoefu wa mashindano haya wa mara kwa mara, sababu walimchukua Romain Folz ambaye hakuwa na uzoefu, walimchukua Saidi lakini naye hakuwa na uzoefu. Mwisho wa siku hao makocha wote walishindwa kuwafikisha kule wanakostahili kwenda. Aliyeweza kuwafikisha sehemu pekee ni Gamondi na Dabi, na Gamondi aliweza kufanikiwa zaidi kutokana na kwamba yeye alikuwa ni kocha ambaye amewahi kuchukua kombe akiwa na vilabu vya Afrika. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kocha ambaye alikuwa na uzoefu kwenye haya mashindano na ndiye aliyeifanya Yanga akawa ni bora zaidi kwenye hayo mashindano. Lakini kwa sasa hivi Yanga si bora sana kama ilivyokuwa msimu ulioisha au misimu miwili nyuma kunako mechi za kimataifa, japo kwa ndani, ligi ya ndani Yanga bado ni bora na bado hakuna timu itakayoweza kuifikia. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kukosekana kwa kocha mwenye uzoefu na mashindano haya pia inaweza ikasababisha wao kutokufanya vizuri zaidi, japo wakiwa nyumbani wanaweza wakafanya vizuri. Yaani kwa hii timu ya Yanga jinsi ilivyo, kocha yote tu anaweza akasimamia na akafanya vizuri katika uwanja wa nyumbani. Hahitaji kwenda wapi, hahitaji kufanya nini. Yanga wako vizuri kwenye hayo maeneo. Kitu kingine kinacho ikosti Yanga ni kwamba bado wanahangaika kutafuta mbadala sahihi wa Aziz Ki. Of course kasajiliwa Depu na Okello, lakini bado wanahangaika na namba alizokuwa akizitoa Aziz Ki, kwa sababu Aziz Ki alikuwa akiibeba timu hasa kwenye mechi za kimataifa. So kukosekana kwa Aziz Ki kwenye kikosi cha Yanga bado kunaipasua sana Yanga, kwa sababu inapofika kwenye sehemu ya kufanya maamuzi wanamtegemea Pacome pekee. Kwa hiyo Pacome anapokuja kushindwa kudeliver kile ambacho Yanga wanakitaka, basi timu inakufa. Lakini kipindi cha nyuma walikuwepo ni Pacome akishindwa Aziz Ki ataweza, Aziz Ki akishindwa Chama ataweza. Kwa hiyo kuondoka kwa hao watu ni kama kuna igharimu sana klabu ya Yanga na kumeipa pengo mpaka sasa hivi ambayo haijaweza kuzibika na haitozibika kirahisi kutokana na kwamba moja kwa moja Aziz Ki ni Aziz Ki, Na Yanga wanatafuta mtu ambaye atakuwa mbadala. Ni sawa na ilivyokuwa kwa klabu ya Simba alivyoondoka Chama, kila mmoja alijaribu kuja kwa ajili ya kumreplace, lakini hakuna aliyeweza mpaka walipofanya kumrudisha Chama kunako klabu ya Simba, na pengine tutizamie kama atakuja kutoa kile ambacho wanasimba wanakihitaji au wanastahili. Yangu ni hayo katika uchambuzi huu. Shukrani kwa kuwa nasi, lakini pia tutaendelea kuangazia habari tofauti tofauti hapo mbele. Tafadhali naomba uweze kusubscribe ili usipitwe taarifa zetu. Asante.